Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Tayari kamanda, kama tayari tupeni nafasi kidogo tutembee basi. Sawa.
Nani utaratibu tuliojiwekea, na huu ni wajibu. Huwezi kupongeza mtu kwa kutimiza wajibu. Huwezi mwanaume kupongezwa kwa kupeleka dagaa nyumbani kwako au unga. Ni wajibu wako kupelekea watoto wako wale. Kwa hiyo huu ni wajibu wa serikali, ni wajibu wa polisi. Wanaopongeza polisi kwa kufanya hivi wanashangaa kwa sababu polisi walikuwa wamepora hii mamlaka, wanaelekezwa, ndio maana watu wanashangaa. Lakini mimi niseme polisi, timizeni wajibu wenu. Mimi siko hapa kuwapongeza, lakini timizeni wajibu wenu na sisi tutakuwa na amani na nyie, na hakuna tatizo litakalotokea kama leo.
Wito wako kwa wananchi kuelekea mabadiliko na mageuzi.
Wananchi wajitokeze tu. Mamlaka tunayotafuta ni mamlaka yao, kurudisha mamlaka kwao, kujitawala. Wananchi wajitawale wao, sio kikundi cha CCM kitutawale, kikundi kidogo ambacho hakifikishi watu milioni 2. Leo Dar es Salaam imezungumza na huu ni mwanzo, na you can imagine after 7 years bado watu wa Chadema wana morali kubwa kiasi hiki. Ni nawashukuru sana, nawashukuru sana Watanzania hata ambao hawakuandamana na sisi pembe.
Juu ya kurekebisha maisha ya watu, juu dhidi ya umaskini ambao binadamu wa nchi wanapitia. Lakini la pili ni utawala bora, ambao utawala bora unakwenda sehemu zote kuanzia bunge, mahakama mpaka executive. Nchi haiwezi kufanikiwa bila utawala bora. Nchi haifanikiwi kwa wingi wa rasilimali. Nchi inafanikiwa kwa kuwa na capacity ya utawala bora. Nchi kama Sweden ni ndogo kuliko Tanzania ama Switzerland. Wanaisaidia Tanzania misaada, hawana rasilimali kama Tanzania. Kongo ni nchi ya kwanza pengine duniani kwa kuwa na rasilimali nyingi kuliko nchi yoyote, lakini Kongo ni watu maskini sana na Tanzania ni watu maskini sana. Hasa angalia rasilimali tulizonazo, lakini kwa nini tunaendelea kuwa maskini? Ni kwa sababu moja, kwa sababu tumekosa utawala bora. Unapokosa utawala bora, unakosa ubunifu, unakosa fikra. Kwa hiyo lengo la kutaka katiba mpya, tunafikiri kwamba tuta address issue ambazo zitalazimisha watu kufikiri vyema, hata kama walikuwa hawataki kufikiri vyema. Kama nchi kama Marekani na Canada, hata kama wewe ni mjinga, lakini ukifika ukapewa kiti cha utawala, utabidi ujifunze kuwa na akili, kwa sababu vinginevyo mifumo yote imewekwa kwa ajili ya kuprotect wananchi na nchi. Kwa hiyo ni sababu ya msingi sana kwa nini tutaendelea kuandamana.
Na ili swala la maandamano mtaendelea nalo, na unafikiri litakuwa mwarobaini wa changamoto hizi za upatikanaji wa katiba mpya na hayo mambo mengine ambayo Chama cha Demokrasia imekuwa iki-aim?
Kazi ya kupigania nchi is our common, I mean, is our fundamental goal. Hatutaiacha. Tulitishiwa tukakimbia tukarudi, tunaendelea nayo. Wenzetu walipigwa risasi wamerudi, wanaendelea nayo. Wengine wamekufa, familia zao ziko hapo zinaendelea nayo. Tutaendelea Mwanza, Shinyanga, Dar es Salaam, mpaka siku moja nchi yote iamke, na siku moja nchi yote iamke na nguvu ya umma iweze kuwa na sauti dhidi ya serikali.
Daima unahubiri utawala wa sheria. Miswada hii mnayoilalamikia mpaka mmeingia barabarani, wakosoaji wa haya maandamano wanasema miswada yote imefuata taratibu za kisheria. Wewe umekuwa mbunge, unafahamu namna gani sheria zinatungwa. Maoni yenu, mwenyekiti wa kamati ya bunge amesema juzi kwamba maoni yenu hayajapuuzwa, mnachokifanya nyinyi ni fujo. Ina relate vipi na utawala wa sheria ambao unahubiriwa?
Ukienda Mirembe, mgonjwa anayeanza kupata nafuu huwa anamuona daktari ni mjinga. Kwa nini anamshikilia udini? Lakini daktari huwa anajua huyu mgonjwa hajamaliza dozi, na nikimwachia kichaa kinaweza kikarudi kama awali. Nani anayepinga? Kwa mfano, ana credibility gani ya uelewa? Ana credibility gani ya kufikiri? Tuna viongozi ambao hawajui kama kufikiri ni kazi kubwa kuliko kubeba chuma. Wana credibility gani?
Kwa tuseme tu ni kwamba wanasema tunajuaje kama maoni yetu yatapimwa? Swala la msingi sana. Kuna bunge ambalo Tulia alisema chochote kinacholetwa na serikali bungeni, mbunge wa CCM akikataa anaweza akashtakiwa kwenye kamati kuu.
Niongee kwa kifupi sana.
Sawa sawa.
Naomba utulivu tafadhali.
Shusheni maiki jamani kidogo. Shusheni maiki kidogo jamani.
Kama ambavyo mlitangaziwa, maandamano yetu yalikuwa yanafikia tamati kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa, ambako sisi kama chama kikuu cha upinzani kwa niaba ya Chadema na Watanzania wengine wote ambao wanaona kuna mambo hayako sawa, tumeleta mashtaka yetu kwenda kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa New York. Mwakilishi au tunamuita UN System Coordinator hapa Tanzania amepokea barua yetu au petition yetu kwa niaba ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Barua hiyo tuliyompelekea ikishapokelewa rasmi na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, tutaisambaza kwa vyombo vyote vya habari, kwa sababu barua imeandikwa kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Nakala yake tutaitoa kwa umma mara baada ya katibu mkuu kupokea waraka huo kule New York. Kama mnavyojua, Marekani sasa hivi bado ni asubuhi mapema, kwa hiyo tutaendelea kufanya mawasiliano na kadiri atakavyokuwa amekonfirm kuipokea, tutaisambaza kwa vyombo vyote vya habari na kwa Tanzania wote kujua. Lakini katika ujumla wake yamebeba mambo yale yale ambayo tumekuwa tunazungumza kuanzia kwenye mkutano wetu wa waandishi wa habari. Mabango yetu yameandika, vipeperushi vyetu vimesema, kauli za viongozi, mimi na wenzangu wote tumesema. Mambo ya msingi tunayolalamikia ni pamoja na serikali ya Chama cha Mapinduzi kutokutaka kusikia maoni na mawazo ya wananchi katika njia bora ya kuboresha mifumo yetu ya uchaguzi, kupata katiba mpya kwa ajili ya nchi yetu na kupanda kusiko kawaida kwa gharama za maisha ambazo zinawatesa na kuwakwaza Watanzania. Ndugu waandishi wa habari, mmeona tumefanya maandamano makubwa na marefu bila sisimizi kuumizwa, na hiyo ndio tabia ya Chadema. Pale polisi wanapoelewa hoja zetu, tunakuwa hatuna ugomvi na mtu yeyote. Tutaendelea kuandamana katika taratibu na mikoa mbalimbali hadi wenzetu watuelewe tunamaanisha nini. Kila dirisha linalofaa kugongwa libishiwe hodi litapigwa, ili sauti na kilio cha Watanzania kuhusu mabadiliko chanya kwenye nchi yetu likasikike kwa wale wenye kiburi na jeuri ya kuwa watawala. Asanteni sana.
Kidogo sana, na nitakayoongeza yanahusu zaidi hoja ya mfumo wetu wa uchaguzi. Mara ya kwanza kwa kauli kwamba tunahitaji tume huru ya uchaguzi na katiba mpya, hayo maneno kwamba tunahitaji tume huru ya uchaguzi na katiba mpya kwa nchi yetu hayakutoka kwa Chadema, hayakutoka kwa chama chochote cha upinzani, kwa sababu havikuwepo. Hayo maneno yalizungumzwa na Tume ya Rais ya mfumo wa chama kimoja au mfumo wa vyama vingi vya siasa, almaarufu Tume ya Nyalali, kwa sababu iliongozwa na jaji mkuu wakati ule marehemu Francis Lucas Nyalali. Tume ya Nyalali ndiyo iliyosema mwaka 1991 Kwamba Tanzania inahitaji katiba mpya na inahitaji mfumo mpya wa uchaguzi utakaokidhi matakwa ya mfumo wa vyama vingi. Miaka 33 iliyopita. Leo CCM baada ya miaka 33 bado CCM inatuambia kwamba wao hawadhani tunahitaji katiba mpya, wao hawadhani nchi hii inahitaji mfumo mpya wa uchaguzi. Sasa tumebembeleza kwa miaka 30. Tumeomba kwa miaka 30. Sasa tutadai barabarani. Na hii imeanza, tumeanza. Nawashukuruni kwa kusikiliza.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.